Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Lipo jambo la kukumbuka la muhimu sana. Lipi? Kwamba Kristo ni mtumishi wa ufalme wa mbingu wa Mungu. Kristo ni mtendakazi katika ufalme wa baba yake. Alitumwa na baba yake, alitenda kazi ya baba yake, alimtii baba yake. Ndio nakurudisha pale ili usiwe unapwaya. Narudia, ukiamini wewe ni mtoto wa Mungu na sasa unaamini una haki ya kurithi pamoja na Kristo, jambo la msingi la kwanza kuelewa, Kristo ni mwana wa Mungu ambaye ni mtendakazi katika ufalme wa Mungu ambaye ni baba yake. Hello? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Hiyo ndio pointi ya msingi namba moja ambayo watu hawaijui hiyo siri. Sisi ni wana wa Mungu, ndio. Sisi ni watoto wa Mungu, ndio. Nani ameshuhudia? Roho, sio mtu. Sasa haki yetu ya kwanza ni nini? Kurithi pamoja na nani? Na Kristo. Sasa tunaangalia Kristo alirithi nini? Tunaangalia yale ambayo Kristo alirithi kwa baba yake, hayo tunayarithi pia. Ni haki yetu. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza tunachokirithi ambacho watu hawataki kukisikia, lakini leo nataka ukisikie. Cha kwanza ni kurithi majukumu ya ufalme wa Mungu. Nasema hivi, cha kwanza ni majukumu. Mwambie mwenzio majukumu. Majukumu. Na nataka hilo likuingie kuliko mengine yote. Na hii ndio sehemu ambayo watu wengi wametelekeza, na ndio sehemu ya muhimu kuliko sehemu yoyote. Kristo alianza kurithi majukumu ya ufalme wa Mungu. Kristo alikuwa anatekeleza majukumu ya ufalme wa Mungu baba yake. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kuangalia ni majukumu. Majukumu ni nini? Majukumu ni wajibu unaoandamana na gharama ili mapenzi ya ufalme yatimie. Majukumu ni wajibu, wajibu unaoandamana na gharama. Usahau lile neno gharama, usisahau. Wajibu unaoandamana na gharama zinazotimiza mapenzi ya ufalme wa Mungu. Kwa nini watu wengi hawapendi majukumu? Kwa sababu majukumu yana gharama. Watu wanapenda kusali lakini hawapendi majukumu. Ndipo wanapopotezea sifa ya kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wajibu wa mtoto ni kuwajibikia ufalme wa baba yake. Wajibu wa mwana ni kupigania ufalme wa baba yake. Kuna mtu anaelewa ninachofundisha hapa? Unapokwepa majukumu, unaukimbia ule ufalme, unakosa backup ya ufalme. Urithi wa kwanza, andika tu vizuri, ni majukumu ya ufalme wa Mungu. Majukumu, andika vizuri kabisa. Kama wewe ni mwana wa ufalme, lazima uwe na majukumu ndani ya ufalme wa baba yako. Watoto wa wafugaji lazima waangalie mifugo ya baba yao. Watoto wa mkulima lazima waangalie shamba la baba yao. Watoto wa mwendesha gari lazima wafanyie service gari ya baba yao. Sasa nataka unisaidie kumuuliza jirani yako, wewe una majukumu na wajibu gani kwenye ufalme wa Mungu kama wewe ni mwana? Mbona mnaogopa kuulizana? Wote mnaogopa gharama. Kuna wana wa Mungu hapa au nimebaki peke yangu? Mbona watu wanapungua? Kuna wana wa Mungu hapa? Aya, nyosha mkono mwana wa Mungu. Sasa muulize, jukumu lako ni nini kwenye ufalme wa baba yako? Muulize ni nini? Kusali, kufanya maombi. Mwambie wewe ni matonya wa ufalme, unaombaomba.
Watu wengi sio wawajibikaji kwenye ufalme wa Mungu. Watu wengi ni ombaomba kwenye ufalme wa Mungu. Watoto wa Ephatha Sharoni iliyobeba utukufu, usio ombaomba kwenye ufalme wa baba yako. Simama kama mtu wa majukumu ndani ya ufalme wa baba yako. Ndio maana neno la Mungu linasema mtendakazi anastahili ujira wake. Ujira wa ufalme unatokana na majukumu unayofanya ndani ya nyumba ya Mungu. Mbona mimi sioni? Huwezi ukaona ujira bila utenda kazi. Ni kanuni. Na kufundisha kitu cha muhimu sana. Ndio maana siku moja nikasema kuna watu wanadhania kanisa ni la mchungaji. Utachelewa sana, utachemsha kweli. Hata siku ukiambiwa ile kanisa ni la kwangu na ukahakikisha ni la nani? La kwangu, ondoka. Ondoka. Usikae kwenye kanisa la mtu dunia hii. Usikae. Yaani ukigundua ile kanisa ni la mtu na kuongea na wewe, usikae. Bora ukae na Mungu peke yako kuliko kukaa ndani ya kanisa la mtu. Nakufundisha kitu kigumu, najua huwezi nielewa. Niliwafundisha toka juzi. Anayetukusanya ni Mungu, kwa kanisa lake yeye. Tutatambulika kwa namna zetu na karama zetu, tutatambulika. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo 31, Mungu anajitambulisha kwa Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Mungu wa wapi? Betheli. Betheli ni location ambayo Mungu alikutana na Yakobo. Sasa kuna Mungu wa Korinto. Korinto ni mahala Mungu alikutana na watu. Kuna Mungu wa Ebrania. Ebrania ni Mungu alikutana na watu. Lakini kanisa ni nini? Kanisa ni wale makusanyiko wa Korinto, Ebrania, Laodikia, Filipia, Rumi, Tanzania, Efatha, Kufufua na Uzima. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa, hilo ndio kanisa. Sasa mimi nisije nikwambia kanisa ni sisi hapa. Sisi ni moja sehemu ya kanisa la Kristo, kusanyiko la Kristo. La wamekusanyika wapi? Mwanza. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunaweza kutambulika kwa location, tumekusanyika wapi? Mwanza, au kwa kipawa tulichopewa, au kwa neno tulilopewa. Mnatambulika kwa jina gani? Utukufu huo ni utambulisho, lakini kusanyiko lote la waamini ndio kanisa. Haleluya. Sasa narudi kwenye somo langu. Kama wewe ni kanisa, maana ni mtumishi wa ufalme wa Mungu, shika majukumu. Majukumu ni nini? Wajibu unaobeba gharama ili kutimiza mambo ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Na sehemu kubwa ambayo watu wengi hawaitaki ni kurithi nini? Majukumu na wajibu. Hii ina maana gani? Ina maana wana wa Mungu ni wafanyakazi katika ufalme wa baba yao. Kwa nini? Unarejea mstari wa 17. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Cha kwanza tunarithi nini? Majukumu. Mwambie majukumu, majukumu. Ongea, ongea. Na mtu amenyamaza anataka kujisaulisha. Hebu funika kwanza madaftari. Unisaidie kumfuata mtu anayejisaulisha. Mwambie kama wewe ni mrithi pamoja na Kristo, Kristo alitenda majukumu ya mbinguni. Waende wawili, watatu, wanne, watano, umkumbushe mpaka likae kichwani. Mwambie leo sitoki hapa bila majukumu. Waende. Tembea, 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 huko, tembea, tembea, waambie 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mwambie majukumu. Mwambie majukumu. Yohana 5:17
Yohana 5:17 inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
inasemaje? Akawajibu. Rudia tena.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Baba yangu anatenda kazi. Unapokuwa mwana lazima utambue kazi ya baba yako, majukumu ya baba yako, kwenye nyumba ya baba yako, kwenye ufalme wa baba yako, kwenye wito wa baba yako, kwenye karama ya baba yako, kwenye vipawa vya baba yako, ndani ya nyumba ya Mungu wako. Tambua, Yesu anafunua, baba yangu anatenda kazi hata sasa. Ehe, malizia.
nami ninatenda kazi.
Kwa hiyo Yesu anatenda kazi pamoja na nani? Na baba yake. Sikiliza vizuri. Usijaribu kutafuta baraka za Mungu, usijaribu kutafuta ujira wa baba wakati unakimbia majukumu ya baba. Kwa hiyo cha kwanza ni majukumu na wajibu ndani ya ufalme.
Kwa hiyo Yesu anatenda kazi pamoja na baba yake. Lakini kumbuka sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana nimekupa siri. Kwa hiyo elewa jukumu la kwanza, urithi wa kwanza ni nini? Majukumu. Lakini kuna kitu ambacho nakukumbusha, ni kitu gani? Ni gharama za yale majukumu. Usikwepe gharama za majukumu. Usikwepe gharama. Kwa nini? Kwa sababu majukumu na wajibu wa Yesu ndio vilivyomuinulia uadui. Yesu alikasirikiwa na Mafarisayo kwa sababu ya kuokoa ulimwengu. Yesu alikasirikiwa na Mafarisayo kwa sababu ya kuponya wagonjwa. Yesu alikasirikiwa na Mafarisayo kwa sababu ya kufufua viwete. Yesu alikasirikiwa na Mafarisayo kwa sababu aliwaponya walioonewa na Ibilisi. Vita yake ndio ilikuwa hapo tu, hakuwa na kosa jingine. Akawaambia, kazi zote hizi nimefanya, kwa kazi gani mnanipiga? Kwa nini? Kwa mawe. Akawauliza. Unajua alimwambiaje? Hatukupigi kwa mawe kwa ajili ya kazi. Nisikilize vizuri, mwana wa Mungu, nisikilize vizuri. Mawe yako yanakuja. Mwambie mawe yanakuja. Kama unajitambua utakimbia mawe. Wakamwambiaje? Kwa ajili ya kazi hatukupigi nini? Mawe. Ila tunakupiga mawe kwa sababu umemuita Mungu baba yako. Uangalie wenzako, yani watu wanataka kupiga mawe kwa sababu ya kumuita baba yako baba. Mwangalie mtu. Hivi unaelewa? Unaelewa? Anasema sikuja kwa shauri langu, bali nimetumwa na nani? Na baba yangu. Lakini nyinyi mnamvunjia heshima nani? Baba yangu. Kwa sababu alikuwa kwenye majukumu ya baba, wao wakaona ni ya kwake. Sikia niwaambie watoto wa Mungu, sikia niwaambie watoto wa kuhani, hatuko hapa kwa shauri letu, tuko hapa kwa shauri la baba, tuko hapa kwa kusudi la baba, tunabeba majukumu ya baba. Tungeweza kusalia nyumbani kwetu, lakini tunasimama kwa ajili ya baba. Yeye anayejua wajibu wa baba yake wa mbinguni, nenda kasimame pale Dodoma kwa ajili ya jina la baba yako, kasimame Tanga kwa ajili ya jina la baba yako, simama Dar es Salaam kwa jina la baba yako, simama Kigoma kwa jina la baba yako. Mwanza tunasimama kwa jina la baba, tunabeba majukumu ya ufalme, tunakanyaga pepo, tunakanyaga wachawi, tunakanyaga majini, tunakanyaga washirikina. Wengine wameenda Kongo kwa sababu tumebeba mamlaka. Tembea na majukumu ya baba yako. Yesu oye! Yesu oye! Mpaka yule mchawi wa Kongo yuko hapa. Mpaka yule mchawi wa Kongo wasimpe madhabahu. Nitasimama Mwanzai mpaka yule mchawi wa Kongo anayempa madhabahu, mpaka wasimpe madhabahu. Itajulikana kuhani ni nani kwenye mji huu. Hamwezi mkampa mchawi madhabahu alafu mnapotezea potezea, mnapakapaka rangi. Sikiliza, nasimama kwa majukumu ya baba yangu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Mtavunja kazi ya wachawi wa Kongo, mtavunja kazi ya wachawi wa Tarime, mtavunja kazi ya wachawi wa Musoma, mtavunja kazi ya wachawi wa Dar es Salaam. Mwana wa Mungu amedhihirishwa, nabeba majukumu. Mwangalie mwenzako, usiogope mchawi wa Kongo, hata kama wanakaa naye vikao, mpaka itaeleweka, mpaka itaeleweka. Yaani pamoja na kuwa kawaroga miaka 12, lakini mpaka watajua huyu ni mchawi kabisa huyu, wasimpe madhabahu. Nasimama kama kuhani juu ya nchi. Halo? Halo? Ni kitu gani kinatokea? Tumebeba majukumu ya Yesu. Alikuja kusimamia majukumu ya ufalme wa baba yake. Sasa ndio maana nakuonyesha ni kitu gani kilimpata. Gharama. Gharama ya kwanza ni nini? Kuchukiwa. Gharama ya pili ni nini? Kupigwa mawe. Gharama ya tatu ni nini? Kupigwa mijeledi. Gharama ya nne ni nini? Kushtakiwa kwa nani? Kwa Pilato kule kwa kina Herode. Gharama ya nne ni nini? Kudhalilishwa, sio alimvua nguo. Sikiliza, niongee nisiongee? Hata wakuvue nguo zote mara 10, tutatembea na wajibu wa baba. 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 Wapange wapangalo, wafanye wafanyalo, tumebeba majukumu ya ubaba wa mbinguni. Why? Kwa sababu kwa baba ndiko riziki inakotoka, kwa baba ndiko posho inakotoka, kwa jina la baba ndiko ulinzi unakotoka. Oh, haleluya!